Serikali imeomba kutafuta suluhisho la haraka la upatikanaji wa makaa ya mawe kutoka mkoani Ruvuma ili kuwezesha kiwanda cha saruji cha Rhino kilichopo Tanga kuendelea na uzalishaji ambao umesimama kwa kipindi cha wiki moja sasa. Kutoka Tanga, Hassan Hashim anaarifu.
Ombi hilo limetolewa na afisa masoko wa kiwanda hicho William Malonza katika hafla ya kukabidhi madawati 100 kwa ajili ya shule na 10 kwa ajili ya zahanati. Amesema upatikanaji wa nishati hiyo umekuwa na changamoto kubwa hususan kipindi hiki cha mvua na kuathiri uzalishaji katika kiwanda hicho.
Tumekuwa na upungufu wa makaa mawe, tunategemea kutoka Songea na capacity ambayo iliyopo haitoshi kabisa kuendeleza kiwanda chetu. Kwa leo hii tunaongea kiwanda kimezimwa. Wiki moja imeisha sasa hivi kiwanda kimezimwa kwa ajili ya makaa mawe.
Akizungumza wakati wa kukabidhiwa madawati hayo, mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema serikali inatambua na kuthamini mchango inayotolewa na kampuni mbalimbali katika kusaidia sekta ya elimu.
Ndugu zangu wawekezaji wa Rhino, kwamba sisi tutawapa msaada wowote unaowezekana ili muweze kuendelea. Labda niwaambie jambo moja, mmezungumza kuhusu tatizo la makaa yanayotoka kule Ngaka kule Mbinga, lakini si hivyo tu, mimi mwenyewe nimelifikisha kwa mkuu wa mkoa akalizungumza na yeye kwa ngazi inayo ambayo iko juu yake. Ameshazungumza na mheshimiwa waziri anayehusika na viwanda.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wamesema msaada huo utaondoa tatizo la uhaba wa madawati na kuinua kiwango cha taaluma na kuongeza ufaulu katika shule mbalimbali.
Haya madawati ambayo tunapata kwa msaada inasaidia sana kuinua elimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo wanapokaa wanakuwa comfortable, hata kusoma kwao kunakuwa ni rahisi zaidi kuliko walivyokuwa na kaa chini.
Kwa asilimia kubwa, lakini mwaka huu tumeanza kitengo cha watoto viziwi. Kwa hiyo natarajiwa mara tu nitakapopata madawati haya nitaweka katika darasa hilo, kwa sababu ni chumba kipya kinaanza, nilikuwa sina madawati kwa ajili ya chumba hicho.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.